Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni katika kijiji cha Kiterera kilichopo wilaya ya Dodoma mjini. Tumefika hapa kusikiliza malalamiko ya wakazi zaidi ya 500 ambao maeneo yao yamesitishwa kufanya shughuli zozote za kijamii, ikidaiwa watalipwa fidia kutokana na kutawaliwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Wananchi hawa wamebaki na sintofahamu baada ya kuahidiwa miezi 6 tu kulipwa fidia yao mwaka 2021, lakini sasa ni mwaka mmoja na zaidi hawajapata chochote. Wamebaki katika sintofahamu ya kujua ni lini hasa watapata fidia au kuruhusiwa kuendelea na huduma zao za kijamii. Miongoni mwa changamoto walizoziainisha wakazi hawa ni pamoja na kusitisha shughuli zao za kilimo, ufugaji pamoja na mazishi. Hebu tuwasikilize kwa kina.
Kwa majina naitwa Yohana Pius Solia. Ninachoumia zaidi ni kwamba walipotupiga penalty hawa NIT mwaka jana, walituahidi kwamba ndani ya miezi 6 tayari watakuwa wameshakamilisha hili zoezi, lakini hadi leo hawajafanya lolote na hakuna mwelekeo. Sasa tunachozungumzia na tunachoumia sisi, kwa mfano sasa hivi tu watu wanaojiridhisha sasa hivi wakiangalia mabwawa yenyewe hakuna. Sasa hivi watu wanakufa njaa kwa ajili hawajalima. Pili, hatuna sehemu ya kuzika, na niliwahi kulalamika kama mimi ninavyozungumza, niliwahi kuzungumza na mkuu wa mkoa, hata mkurugenzi wa jiji alikuwepo, ni kwamba watakuja ndani ya siku 7, lakini hawajatokea mpaka sasa hivi. Sasa sisi tunazidi kuumia. Leo mimi nifanye nini kama mwananchi? Eneo langu ninalo na ndio msaada wangu. Sasa nifanye nini? Naomba viongozi wetu kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati kwamba Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hili kama mnalipokea mtusaidie kwa hili, ili hawa watu wa NIT wao, sisi mkataba tumeshauvunja, lakini tunahitaji wao watulipe fidia.
Majina anaitwa Yona Stanley Chigwasi. Kwa kweli inasikitisha sana kwa sisi wakazi wa Kiterera. Hawa watu wa IT walivyokuja kuchukua maeneo yetu walisema ndani ya miezi 6 watatulipa, na tukawa tumezuiliwa shughuli zote za kufanya. Hatulimi wala hatujengi wala hatufanyi shughuli yoyote kwenye maeneo husika kwa sababu walituzuia tusifanye. Sasa kama walituzuia tusifanye, kwa nini wasitulipe fidia zetu? Na kama hawatulipi fidia, kwa nini wasiturushie maeneo yetu tuendelee na shughuli zetu za kawaida? Kwa kweli tunaomba ndugu Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais wasikilize maombi yetu ya watu wa Kiterera. Tumeathirika sana na swala hili la watu wa IT. Kwa nini walikuja kutuahidi kwamba watatulipa ndani ya miezi 6 mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea? Kwa kweli inasikitisha sana. Wabibi, wamama wana maisha duni na nyumba zimeshaanguka na hawajui hatima yao ya mbele ni nini. Tunaomba sana serikali iliyoko madarakani tusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Loi Toiba. Kwa kweli nasikitika kwa kweli na uzee huu. Toka huo mwaka sielewi nitapata au nasubiri mpaka nife waanze tena madai ya nini ya mirashi wanangu. Kwa kweli nachoomba serikali iingilie katika Kiterera chetu kutusaidia. Sisi tumeshindwa, tumekosa nguvu, viongozi wetu wamejitahidi lakini wameshindwa. Tunaomba serikali iingilie kati katika eneo la Kiterera.
Mama yangu, pengine ni changamoto gani ambazo?
Changamoto tunazipata, yani hapa hatuna mashine, maji yetu hatuna yani sehemu ya kuzika, nyumba zimedondoka, kujenga tunashindwa, tutajengaje na tumeshapigwa pini. Kwa hiyo tunasubiria sisi serikali iingilie kati, watusaidie.
Ninaitwa Nyabwana Rumo. Ni mdai wa fidia kutoka Wizara ya Uchukuzi kupitia NIT. Kama mlivyosikia wananchi wenzangu akitueleza mwenyekiti hatua ambazo amechukua kufuatilia ni lini tutalipwa fidia ambayo tunaidai. Sehemu zote ambazo amepita mwenyekiti hakuna majibu yoyote, sio sahihi na wala yale ambayo yasiyo sahihi aliyoyapewa. Hakupewa majibu alipoandika barua kwa mkurugenzi wa jiji. Hakupewa majibu alipoandika barua kwa mkuu wa wilaya juu ya fidia ya wananchi wa Kiterera, ambapo mkurugenzi wa jiji, mkuu wa wilaya ndiye aliyekuwa kiunganishi kati yetu sisi Na NIT. Sasa kwa kuwa mkurugenzi hakujibu barua, mkuu wa wilaya hakujibu barua, wakaenda mpaka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, naye pia hakuwa na majibu zaidi ya kusema nitawaandikia NIT. Sasa katibu mkuu kama aliwaandikia NIT naye pia hakujibiwa, na sisi pia hakutujibu. Mimi binafsi niseme hivi kwa niaba ya wenzangu, wafidiwa wenzangu, tunaomba kwa kuwa katibu mkuu yawezekana pia naye alisema kuwa yeye halijui hilo swala, yawezekana kuwa mkuu wa chuo cha NIT aliomba kwa niaba yake ili eneo, sababu kama waziri halijui, kama katibu mkuu wa wizara halijui, ina maana mkuu wa chuo cha NIT alilitaka ili eneo yeye binafsi bila wizara kujua. Kama ndivyo hivyo, basi wachukue hatua za kuhakikisha ama huyo mkuu wa chuo anatulipa hizo fidia, la atupe majibu kuwa eneo tena halihitaji, na hata kama halihitaji basi atulipe fidia ya kutuchelewesha sisi kufanya shughuli zetu za kiuchumi katika eneo hili, kwa sababu sisi tunategemea kilimo ili tuweze kuishi na familia zetu, tusemeshe watoto, tutibiwe na watoto watibiwe. Kwa mwaka mzima na miezi karibu 4 hatukufanya shughuli yoyote baada ya wao kufanya uthamini na kutupiga marufuku tusifanye uendelezaji mwingine wowote. Tuliuliza hapa, je, nyumba zetu sisi ni za tope? Mkichelewa kulipa ndani ya miezi 6 kama walivyofanya TMA, tufanyaje? Wakasema msifanye chochote, tutalipa ndani ya miezi 6, na hata ikibomoka usirudishie, tutakuwa tumeshawalipa kipindi hicho. Hayo ndio maneno aliyokuja kuyasema mwakilishi wa mkuu wa chuo wa NIT. Sasa tunaomba waziri wa uchukuzi tupate majibu. Yana kushinda, tunamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na hata limfikie Mheshimiwa Rais kuwa sisi hatuna pa kwenda, hatuna cha kufanya, tutaishi vipi? Asante, nashukuru.
Kwa kweli sechikulomba kweli chateseka sana, chateseka muno muno hawaha sechili wanzehe chodoma hai nao chazovela chikalaga baha chikulima chikulya chikupela wanetu wakubita kushule ali matumizi ga kushule gafuta chavali chikae chehile nowetumikia ule wana nowasomesha ule kushule. Nafwa nene baha niliwachidala vantegulaje hai mwanangu yafwa nimtegulaje hai kusina aluchichehile wapinga wakati chileche milimo yose iyo chilekaje cheze chiwalindie wenecho kotya wenecho wanani wachipela mateso, wachipela mateso baba. Sande baba, sande baba. Jina langu Juliana Solia.
Mama Juliana,
Hey, Juliana Solia.
Mama yangu, changamoto gani wewe unaipitia sana?
Naipitia nina shida ya mateso tu.
Nini unakosa? Unakosa chakula?
Nimekosa chakula, nimekosa shughuli ya kuzika mtoto, ya kuzika mimi. Nimekaa hivi tu naangalia tu, nasikiliza wenyewe wa viongozi.
Pole sana.
Asante.
Asante. Sisi hapa tunapigwa na shida ya kilimo chetu, wametunyang'anya mashamba, hawatulipi. Tuko hapa tunahangaika, hatuna tutembee tupate tu chakula la kahemee, hamna. Tunahangaika, tuko hapa hapa tunalia, tujenge manyumba tuendeleze, wanatukataza. Sasa tutaenda wapi? Watusaidie wa viongozi wa nani, Samia na rais wake nani baada yake atuangalie sisi wenyewe tunalia, hatuna sehemu ya kwenda, hakusenya tujenge wapi? Watu tunapanda miti tunapata faida, tunalima mboga tunapata faida, lakini walikataza. Lilo chetu ndio hicho tu.
Ndugu wananchi, haya yaliyosemwa hapa ni sahihi kabisa. Ukweli ni kwamba tunachohitaji sisi Ni kuona jambo hili linafikia mwisho haraka iwezekanavyo. Hizi fidia, kila mmoja atakayebomolewa au atakapokosa shamba hapa, ile hela nyingine atachukua kanunue shamba jingine mahala pengine. Na kadri tunavyokawia, maeneo ya karibu karibu yanazidi kujaa. Kwa hiyo msimamo uliopo ni kwamba tupate fidia hii ili tuweze kujikwamua. Hatuna zaidi ya hayo.
Jina naitwa Musa Daniel. Sisi wananchi wa Kiterera tuna changamoto kubwa. Ya kwanza, hatuna uelewa kuhusu masuala ya ardhi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Rais mwenyewe waingilie kati kwenye hili swala. Maana toka uthamini ulipofanyika mpaka sasa wananchi tunazidi kuwa maskini zaidi ya jana. Na kingine, tunakosa huduma za kijamii, tunakosa mahali pa kuzika ndugu zetu. Na sisi tumefuatilia mpaka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, na majibu wanayotupa ni ya kutuvunja moyo. Pia mimi mwenyewe nilimpigia naibu waziri wa uchukuzi kumwambia hali ilivyo kwa wananchi wa Kiterera. Wananchi wanateseka, watu ndo wameanza wanatafuta maisha, ardhi zao zimepolwa. Na sisi wakazi wa Dodoma hatuna ajira ya kudumu, tunategemea kilimo, ufugaji. Kwa hiyo tukipatwa na shida tunamuita Juma njoo na kuhesabia hatua 10, 20, napata pesa natatua matatizo yangu. Sasa leo nimepigwa pini, siwezi kufanya shughuli yoyote. Kuna mwingine anakuwa na mgonjwa wake. Kuna mgonjwa alikuwepo hapa, watu walikuwa wanasema anatafuta mtu wa kumuuzia hata robo heka ili mradi amsaidie mgonjwa wake, inakosekana. Tunapoteza ndugu zetu. Sisi ombi letu kubwa wananchi wa Kiterera, hatupingi maendeleo yanayoletwa na serikali. Kinachotuumiza sisi ni yale maendeleo ambayo huenda yakaja sisi hatutapata faida yoyote. Kwa mfano, wapo kina mama nyumba zinabomoka, wanashindwa kurekebishiwa. Hapa kulikuwa kuna mashine karibu, mtu ametoa mashine yake, ambapo hata huduma za kijamii zinaondoka. Kwa hiyo hatuna mtu wa kutusaidia. Kwa mfano hata sasa hivi viongozi, mimi kwa hili wanilaumu, Mheshimiwa diwani katukimbia, ambaye tunategemea angekuwa karibu na sisi. Sasa tumeona kwa maofisi tuliyozunguka mpaka sasa hatujapata jibu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu watushike mkono. Wanalaumu watu vijana ni wezi, wanalaumu watu wana hulka 1 2 3, lakini mwananchi huyu ambaye amezuiliwa maendeleo yake, kesho ataacha kukaba, kesho ataacha kuiba. Kwa hiyo serikali iwe upande wa wananchi ili tusaidie kuondoa changamoto. Hapa kuna wamama mkiwatembelea mtaumia, mbibi amechoka lakini yupo anahangaika, anashindwa kujisaidia. Sasa tunaelekea tena msimu wa masika. Nyumba ukiangalia hata nyuma yako kuna nyumba ipo. Ukiangalia hapo mbele, tutamuomba mwenyekiti kama itafaa, mkaangalie kuna nyumba za watu zimebomoka. Sasa bila msaada wenu nyinyi hatutaweza kufanikiwa. Mheshimiwa mama, tuko chini ya miguu yako, tunaomba msaada wako. Hali ni mbaya Kiterera, na sisi tuna imani watu watakufa bila kupata hiyo fidia. Sasa tunaomba ututetee kama rais wetu, hatuna namna nyingine.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kiterera anaeleza juhudi walizozichukua baada ya kukaa na sintofahamu hiyo muda mrefu.
Ndugu wananchi, wakubwa shikamoo, wadogo habari za saizi. Tumekutana leo kwenye mkutano huu wa hadhara kwa ajili ya kuzungumzia swala la NIT. NIT mnamo mwaka jana tarehe 30 ya mwezi wa 4, NIT walifika kwenye ofisi ya serikali ya mtaa wakiongozwa na ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kuja mtaa wa Kiterera kwa ajili ya kutoa eneo lililokuwa limekaliwa na wananchi ambao walikuwa na majengo yao na mali zao, Wakawa wametoa eneo ambalo lina hekari 1002
Samahani mkuu, kulikuwa kuna suala moja nilikuwa nahitaji ufafanuzi kutoka kwako.
Ndio.
Huku Dodoma katika kata ya Kiterera nasikia mlitoa chuo cha NIT kilitoa eneo kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha usafirishaji.
kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha NIT ambacho makao yake yako Dar es Salaam. Katika kikao hicho
Lakini kwa hivi karibuni kumetokea sintofahamu kidogo kwa wananchi, wanadai kwamba malipo yao yamecheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa,
wananchi wa mtaa wa Kiterera hawakuwa wabishi, walikubaliana na mpango wa serikali kwa ajili ya kutoa eneo hilo ili kuiachia kazi ya serikali ifanye kazi yao, kwa sababu hawa wananchi ni wananchi ambao ni wapenda maendeleo.
na wakati muda huo waliahidiwa ndani ya miezi 6 watalipwa mafao yao. Kwa hiyo wameshindwa kufanya shughuli zingine za maendeleo ya kijamii kama kuzika, kulima, wanalia njaa na vitu kama hivyo.
Hivyo basi wakawa wamekubali na walikubaliana kwamba hekari moja italipwa kwa shilingi milioni 6, eneo tu ambalo liko
Nataka kufahamu labda kwa upande wa NIT, na tulishasikia zoezi la uthamini limekamilika, kilichobaki ni kulipa fidia zao. Sasa sijajua swala hili kwenu likoje?
halina kitu mbali na majengo, mbali na miti na vitu vingine ambavyo vitakuwepo vimeendelezwa katika maeneo hayo.
Ile ni ardhi ufuzi inatajwa na NIT ni serikali. Kwa hiyo tathmini ilishafanywa na sasa hivi jambo hilo liko hazina.
Hivyo basi ofisi ya mkurugenzi ilitoa barua. Kabla ya hapo ilitoa barua ambayo iliandikwa,
Kwa hiyo pindi itakapokamilika taratibu zote zitafuatwa.
barua inasema: Halmashauri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi Halmashauri Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Jiji la Dodoma,
Kama kutakiwa kufanya revaluation kama umeenda, serikali itafanya revaluation italipa.
Ah, okay. Kwa hiyo kama muda umeenda itabidi wafanye uthamini upya.
ofisi ya mkurugenzi wa jiji.
Huwa kuna namna ya kufanya, huwa anafanya revaluation.
Kulia imeandikwa mkuu wa mkoa na barua pepe barua zimeandikwa pale, kumbukumbu namba zimeandikwa.
Thamani zinapanda mara kwa mara. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Unajua masuala ya kiserikali ndio mtu binafsi.
Ndio.
Barua hii iliandikwa kwa ajili ya kumtambulisha mtendaji wa kata.
Lakini iko hazina.
Inasema afisa mtendaji wa kata ya Nzuguni, CRP 1249 Dodoma, yahusu uthamini wa fidia eneo linalotwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa
Na pengine sasa kwa muda ambao wanaendelea kusubiri, vipi shughuli za huduma za kijamii kule zinazidi kuondoka? Labda hilo nalo mnaliangaliaje?
Kwa sababu uongozi tuliwaambia kwamba shughuli ndogo ndogo ambazo sio za mazao ya kudumu wanaweza kafanya mtu akilima si maharage na vitu kama hivyo.
chuo cha usafirishaji Tanzania NIT. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Ofisi ya mkurugenzi wa jiji imepokea maombi kutoka Chuo cha Usafirishaji Tanzania NIT kilichopo jijini Dar es Salaam kuhusu kupata eneo kwa ajili ya kuwa na tawi katika jiji la Dodoma, makao makuu ya
Hizo shughuli mtu anafanya, sio zile za kudumu kama upande miti au vitu kama hivyo.
Okay.
nchi. Kufuatia maombi hayo, ofisi ya mkurugenzi
Na uongozi unafahamu.
Lakini hao viongozi wenyewe ndio wamekuwa mstari wa mbele sasa kulalamika.
imewatengea eneo la Kiterera ambalo haliko mbali sana na lilipo eneo la ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato.
Wanasema kwamba hamjarudi tena, mmewatelekezea, kuna sehemu pale kulikuwa kuna kiwanda kidogo cha kusaga na kukoboa, kwa hiyo saizi wanakuja kusaga msalato na vitu kama hivyo.
Hivyo basi, wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma watafika katika eneo hilo siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa 4 2021 muda wa saa 9 alasiri ili kubaini eneo husika, kutambua ukubwa halisi na kuweka taratibu za kuanza zoezi la uthamini.
Sasa wanashindwa jinsi ya kufanya, yaani wapo kwenye sintofahamu kwamba waendeleze makazi yao, nyumba zinabomoka, wanashindwa kufanya tena. Wanasema kwamba tunaweza ukajenga alafu thamani yako ikaja ile ile ambayo ilishafanyiwa uthamini.
Baada ya kukamilisha zoezi la kubainisha eneo husika, ofisi ya mkurugenzi wa jiji inakutaka uwajulishe wananchi wote waliopo ndani ya eneo husika ili wafike kwenye kikao cha uelimishaji
Kwa kawaida kujenga permanent structure ziko taratibu na viongozi wanaelewa. Yaani ile master plan ikishakuwa imetoka ya serikali. Unajua huo yani huo mji kuna mipango miji. Kwa hiyo imeshapangwa ile eneo la taasisi ya mafunzo.
kitakachofanyika siku ya Ijumaa, siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi wa 4 2021 saa 9 alasiri katika eneo la ofisi ya mtendaji wa mtaa wa Kiterera.
Yaani ishapangwa hivyo katika master plan ya jiji. Kwa hiyo ni kwamba ni swala la watu tu kwanza kuwepo upotoshaji na watu kusubiri.
Na kutakia utekelezaji mwema. Amelia Chaula, kaimu mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Baada ya kufanya hili zoezi, kukaa na wananchi kukubaliana, hivyo uthamini ulianza mara moja kwa kutambua mali zilizokuwa katika maeneo yao, na zoezi hilo lilikamilika,
Okay. Na pengine sasa mkuu, kwa kauli yako pengine kuwaweka wananchi sasa katika hali nzuri, pengine labda lini zoezi hilo litakamilika?
Sasa unajua mimi ni mkuu wa chuo,
kwani wakati kwenye mkutano waliahidi kwamba tutalipa fidia ndani ya miezi 6.
sio katibu mkuu hazina, sio mlipaji mkuu wa serikali.
Baada ya muda, baada ya kumaliza hili zoezi,
Ndio.
Sasa lile ambalo linakuwa chini ya uwezo wangu hilo naweza kusema, lakini lile ambalo liko nje ya uwezo wa kwangu sio rahisi kusema.
watu wa NIT tulipokea tena barua nasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Barua hii
Sawa.
Lakini serikali inafahamu umuhimu wa kuwalipa fidia na inathamini
iliandikwa kwa mtendaji wa kata ya Nzuguni, yahusu zoezi la uhakiki wa fidia kwa ajili ya eneo lililotwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT eneo la Kiterera.
hiyo huo mchakato mzima unapaswa kuendeshwa na vitu kama hivyo.
Tafadhali husika na mada tajwa hapo.
Kwa hiyo naamini taratibu zikiwa zimekamilika, sawa, si wenyewe tunasubiri kuitwa hazina.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimeanza zoezi la uhakiki wa fidia kwa wananchi ambao wanatakiwa kutwaliwa mashamba yao ili kuweza kupisha ujenzi wa chuo katika eneo la Kiterera katika kata ya.
Sasa mimi kuna swala la sensa, naamini baada ya swala la sensa tutaona sasa namna ambavyo labda mambo mengine yataanza kushughulikiwa.
Zoezi hili limeanza tarehe 8 Novemba 2021 na tayari wameanza kujitambulisha kwa mkurugenzi wa jiji pamoja na kupewa
Kwa hiyo umesikia vitu hazina kimesimama kwa sababu ya sensa.
Sawa. Basi mimi naomba nikushukuru mkuu.
taarifa muhimu za uthamini huo.
Asante. Karibu.
Asante.
Zoezi litahusisha kutembelea baadhi ya wananchi ambao wamefanyiwa uthamini katika eneo la Kiterera, ikiwa pamoja na kukagua baadhi ya mali za wananchi na kuonana na uongozi wa mtaa. Hivyo naomba utaarifu uongozi wa mtaa husika juu.
Juu ya ugeni huu pamoja na kutoa ushirikiano pale ambapo watahitajika katika zoezi la uhakiki. Na kutakia kazi njema. Stephen Mwakasitu, kaimu mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Nakala mkurugenzi wa jiji aione kwenye jalada mwenyekiti, nakala nyingine mwenyekiti wa mtaa kwa taarifa. Baada ya kumaliza zoezi la uthamini na watu hawa kujitambulisha kwamba wamepokea taarifa za uthamini, kilichokuwa kinaendelea tangu hapo hawajawahi kuonekana. Hivyo basi wananchi hawa wa Kiterera wamezuiliwa maeneo yao, kwamba waliambiwa wasifanye chochote, hakuna kujenga, hakuna kuzika, hakuna kulima. Wananchi hawa wamepata hasara kubwa mno. Lakini kwa upande wa ofisi yangu ya serikali ya mtaa imejaribu kufanya hatua, kufuata baadhi ya hatua fulani, ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye ofisi za kata, kuandika barua ya kumuomba mkuu wa wilaya atoe majibu juu ya jambo hilo, kwa sababu ndiye aliyefungisha ndoa kati ya NIT na wananchi wa Kiterera. Ndugu wananchi, barua hii niliandika inasema: Halmashauri ya Jiji la Dodoma, ofisi ya serikali ya mtaa Kiterera, CRP 1249 Dodoma, niandika tarehe 18 mwezi wa 7 2022. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, CRP 105 Dodoma, kupitia afisa mtendaji wa kata ya Nzuguni. Yahusu eneo lililotwaliwa na NIT mtaa wa Kiterera kata ya Nzuguni, husika na somo tajwa hapo juu. Mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 4 2021, uongozi wa chuo cha usafirishaji NIT walifika katika ofisi ya mtaa wa Kiterera wakiongozwa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, afisa tarafa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa ajili ya kutoa eneo lililokuwa linakaliwa na watu ili kujenga chuo cha usafirishaji NIT. Makubaliano hayo yalifanyika kati ya wananchi walio na maeneo katika eneo waliolihitaji NIT ambao idadi yao ni 535 na eneo lina ukubwa wa ekari 1002. Katika makubaliano hayo NIT waliahidi kulipa fidia ndani ya miezi 6 tokea tarehe ya makubaliano ambayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 4 2021. Hata hivyo, mpaka sasa ikiwa imepita mwaka mmoja na miezi mitatu, NIT hawajatekeleza makubaliano hayo. Kutokana na hali hiyo, wananchi wa mtaa wa Kiterera wamepata hasara kubwa, kwani waliacha kufanya shughuli za maendeleo katika maeneo yao wakisubiri malipo ya fidia kutoka NIT. Kwa barua hii naomba ofisi yako itolee majibu na ufumbuzi wa swala hili, kwani wananchi wanataka kufanya maandamano kwenda ofisi ya waziri mkuu kudai haki yao, na matumaini yangu kuwa swala hili litashughulikiwa kulingana na uzito wake. Wako katika ujenzi wa taifa. Mwenyekiti Samuel Vincent Robert. Nakala mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa diwani kata ya Nzuguni, mtendaji wa kata ya Nzuguni na NIT makao makuu Dar es Salaam. Kupitia hii barua nilivyoipeleka ofisi ya mkuu wa wilaya, nilimkuta afisa tarafa. Afisa tarafa alimpigia mkuu wa chuo cha NIT Dar es Salaam akimuuliza, je, jambo hili la fidia kwenye uwanja kwenye eneo lililopo Kiterera limefikia wapi? Mkuu wa chuo alimjibu kwamba taratibu za maandalizi ya fidia kwa wananchi wa Kiterera linaendelea. Hivyo aliniahidi kwamba ndani ya wiki moja nitakuwa nimekupatia majibu. Lakini majibu hayo hayakupatikana. Ndugu wananchi, pamoja na hayo kuna kamati ambayo iliundwa kwa ajili ya kufuatilia hili jambo la NIT. Nao waliandika barua. Barua hii ambayo mwenyekiti ataisoma hapa, mwenyekiti wa ufuatiliaji, ili basi Aeleze hatua ambayo aliifikia. Barua hiyo alimwandikia Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi kuhusiana na jambo hili hili la wananchi wa Kiterera. Pamoja na hayo ambayo ataeleza huyu mwenyekiti na katibu wake, pia kwenye kikao hiki cha leo nilikuwa nimewaalika hawa watu kwa ajili ya kuja kutoa taarifa au kutoa hatua walioifikia kwenye hili zoezi la fidia kwenye eneo lililotwaliwa na NIT. Barua hii nimeiandika kumwandikia, aliandika mtendaji kwa niaba ya mwenyekiti. Halmashauri ya Jiji la Dodoma, ofisi ya mtendaji, mtaa wa Kiterera, CRP 1249 Dodoma, tarehe 16 mwezi wa 8 2022. Kumbukumbu namba AM mkwaju MT mkwaju KTL mkwaju AR mkwaju 3. Ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, CRP 1249 Dodoma. Yahusu ombi la kuhudhuria mkutano wa mtaa wa Kiterera kwa ajili ya kutoa majibu ya NIT ambayo maeneo yalitwaliwa kwa ajili ya matumizi ya kujenga Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Husika na somo tajwa hapo juu. Ombi la kuhudhuria mkutano tajwa hapo juu. Tunaomba ofisi yako itoe mtaalamu wa kuwaeleza wananchi juu ya hatima ya malipo yao yamefikia wapi, kwani imekuwa muda mrefu hakuna kinachoendelea na wananchi waliambiwa wasifanye uendelezaji katika maeneo yao tangu tarehe 30 mwezi wa 4 2021. Hadi leo hakuna majibu ya aina yoyote. Tarehe ya mkutano ni tarehe 19 mwezi wa 8 2022 saa 4 asubuhi. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati. Alexander Chapi, mtendaji Kiterera. Nakala ofisi ya mkuu wa wilaya Dodoma mjini kwa taarifa. Ofisi ya mbunge Dodoma mjini kwa taarifa. Afisa tarafa Dodoma mjini, naomba uhudhurie. Mheshimiwa diwani wa kata ya Nzuguni, naomba uhudhurie. Mtendaji kata Nzuguni, naomba uhudhurie. Barua hizi zimewafikia na taarifa wanayo. Hivyo basi, ndugu wananchi, ni hatua ambazo kama ofisi imejaribu kuzipitia, lakini katika kupitia hatua hizi zote hakuna majibu yoyote ambayo yameweza kupatikana.
Aidha, Mwananchi Digital imefanya juhudi za kumtafuta mkuu wa chuo cha usafirishaji NIT Profesa Zakaria Mganilwa kuhusu madai ya wananchi hawa.
Ile ni ardhi ufuzi inatajwa NIT. NIT ni serikali. Kwa hiyo tathmini ishafanywa na sasa hivi jambo hilo liko hazina. Kwa hiyo pindi itakapokamilika taratibu zote zitafuatwa. Kama kutakiwa kufanya revaluation kama umeenda serikali itafanya revaluation italipa. Huwa kuna namna ya kufanya, huwa anafanya revaluation thamani zinapanda mara kwa mara. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Unajua masuala ya kiserikali tofauti na mtu binafsi.
Ndio.
Lakini iko hazina. Kwa sababu uongozi tuliwaambia kwamba shughuli ndogo ndogo ambazo sio za mazao ya kudumu wanaweza kafanya mtu akilima si maharage na vitu kama hivyo, hizo shughuli mtu anafanya, sio zile za kudumu kama upande miti au vitu kama hivyo.
Okay.
Na uongozi unafahamu. Kwa kawaida kujenga permanent structure ziko taratibu, nafikiri viongozi wanaelewa. Yaani ile master plan ikishakuwa imetoka ya serikali, unajua huo mji, yani huo mji kuna mipango miji. Kwa hiyo imeshapangwa ile eneo la taasisi ya mafunzo. Yaani ishapangwa hivyo katika master plan ya jiji. Kwa hiyo ni kwamba ni swala la watu tu kwanza kuwepo upotoshaji na watu kusubiri.
Okay.
Sasa unajua mimi ni mkuu wa chuo. Sio katibu mkuu Hazina, sio mlipaji mkuu wa serikali.
Ndiyo.
Sasa lile ambalo lilikuwa chini ya uwezo wangu hilo naweza kusema, lakini lile ambalo liko nje ya uwezo wa kwangu sio rahisi kusema.
Sawa.
Lakini serikali inafahamu umuhimu wa kuwalipa fidia na inathamini huo mchakato mzima unapaswa kuendeshwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naamini taratibu zikiwa zimekamilika, sawa, sisi wenyewe tunasubiri kuitwa hazina. Sasa mimi kuna swala la sensa, naamini baada ya swala la sensa tutaona sasa namna ambavyo labda mambo mengine yataanza kushughulikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Wala umesikia kitu hazina kilisimama kwa sababu ya sensa.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Jabir Shekimweri anaeleza anachokifahamu kuhusu sakata hilo.
Labda nizungumzie hilo la utoaji wa ardhi kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye jiji la Dodoma. Na pengine nitangulize rai kwa wawekezaji mbalimbali wanaokuja kwenye jiji la Dodoma. La kwanza na msisitizo kwenye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Kwa hiyo kwenye sekta ya ardhi, miongozo na sheria zinazotaka kuhusu utoaji wa ardhi za wananchi itazingatiwa sana. The Urban Rating Act, lakini pia sheria za ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99. Katika mahitaji ya sheria hizo ni pamoja na kutambua eneo ambalo limeainishwa kwa matumizi hayo kwa mujibu wa master plan, mpango kabambe wa jiji la Dodoma. Lakini la pili ni kufahamu kwamba mwenye mamlaka ya kuuza ardhi ya jiji la Dodoma ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Yeye ndio mamlaka ya upangaji au planning authority. Kwa ambao wanatoa maeneo kwa watu binafsi, ni vema wakajiridhisha moja na mpango kabambe wa jiji, lakini pili na hadhi ya umilikishwaji, tunasema land search, kufanya ukaguzi kujua ni nani hasa mmiliki wa eneo ambalo unataka ulitwae kwa ajili ya mradi wako, kama pia unafiti kwenye mpango kabambe wa jiji. Hii itawaepusha sana kwenye migogoro ya ardhi. Lakini la tatu ambalo umeniuliza sasa ni wale ambao wanatoa maeneo au wanaonyesha nia ya kutoa maeneo halafu wanaahidi kufanya watu kufanya uthamini ili baadaye zilipwe fidia, halafu wanapotea kwa muda mrefu bila kutekeleza ambacho wamewaahidi wananchi. Tuwakumbushe wananchi, hali ya kuwa uthamini haujafanyika, hali ya kuwa jedwali la fidia halijaandaliwa ambalo linaonyesha katika kipande chako cha ardhi pana majenzi au majengo ya namna gani, pana mazao ya kudumu ya aina gani, mangapi, labda pana makaburi au pana zizi la ng'ombe, pana kibanda cha mlinzi na kadhalika na kadhalika. Kama haya hayajafanyika, bado wana umiliki halali wa maeneo yao mpaka pale uthamini utakapokuwa umefanyika, fidia stahiki kwa mujibu wa sheria itakapokuwa imelipwa, na ndipo maeneo yatakapokuwa yameachishwa. Kama malipo hayajafanyika na uthamini haujafanyika, wala wasiingie wasiwasi, kwa sababu sheria ya uthamini inataka ndani ya miezi 6 tangu jedwali la fidia lisainiwe na mkurugenzi wa ramani na upimaji, na mthamini mkuu wa serikali, baada ya kuidhinishwa na mkuu wa wilaya. Kutoka kipindi hicho miezi 6 ikiisha, ndio sasa watalazimika wanakuja kulipa fidia walipe pamoja na riba. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kuwa uthamini haujafanyika pale Kiterera, wala wananchi wa Kiterera wasiwe na wasiwasi kwamba pengine watapunjwa, uthamini haujafanyika, ulipwaji haujafanyika, na kwangu jedwali la fidia hilo halijafika. Kwa hiyo niwahimize wenye dhamira ya kuwekeza katika eneo hilo, mchakato waliousema kupitia mamlaka husika zinazofanya uthamini, Wizara ya Ardhi pamoja na Idara ya Ardhi kwenye ofisi ya Jiji la Dodoma, wakamilishe mchakato huo ili tuondoe hii sitofahamu kwa wananchi waweze kukaa kwa amani katika maeneo yao, na kama hawana dhamira ya kutoa kwa sasa, basi waruhusu wananchi waendelee kuyatumia maeneo yao mpaka hapo watakapoonyesha dhamira ya dhati na uwezo wa kulipa fidia hizo.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kiterera ambapo Mwananchi Digital tumefika kukufahamisha yale yanayoendelea na changamoto wanazozipitia wakazi hawa. Sisi hatuna la ziada, ila kama unavyoona, hii ilikuwa ni mashine ya kusaga na kukoboa nafaka ambayo inatumiwa na wakazi wa kijiji hichi, ambapo sasa hivi haina maana tena baada ya mwekezaji kuondoa mashine yake kwa kile kinachodaiwa kusitisha huduma za kijamii katika eneo hili, ambapo wananchi hawa waliahidiwa kulipwa fidia zao ndani ya miezi 6 tu mwaka 2021. Mainda Mhando, Mwananchi Digital, Dodoma.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.